Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Patakatifuni pako Baba, nasongea, naomba Bwana, maombi yangu yasiwe kelele mbele zako.
Baba, ninaomba maombi yangu yasiwe kelele mbele zako. Baba, ninaomba maombi yangu yasiwe kelele mbele zako. Ninapoomba unijibu Bwana, ninapoimba nikuone Bwana.
Kwani wasema tukuite Bwana, utaitika, masikio yako yasikia, tubishe kwako utafungua. Baba, naomba unisikie.
Kwa mapito yote nikuone Baba, unipiganie, wewe ndiyo Bwana. Ewe ndiye ulisikia kilio cha Hana, ewe ni Bwana. Ninapolia unijibu Bwana, wakati wa dhiki uwe kimbilio. Baba, tunaomba sifa zetu siwe manukato mbele zako.
Oh, yasiwe, ninaomba oh, Baba, oh, ninapokuita Baba unijibu Yawe, mimi ni mwanao, unijibu Baba, nitoke kwako niende wapi? Unijibu Baba, ninapokuinua Baba, unijibu oh, unijibu, unijibu Baba, unijibu Yawe, oh, nakuhitaji Baba, eh.
Piga shukrani na shukurani kwa sababu uko nasi Papa.
Yehova,
Umetulinda tangu tulipoachana hapa vendredi iliyopita.
ubarikiwe Baba yetu, ubarikiwe Baba, kusikiliza mahubiri.
Tumeonana tena sisi wote tukiwa hai. Asante Jehova.
Njoo useme na kila umoja wetu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Tazama tuko mbele ya macho yako Papa.
Neno lako Baba la siku ya leo
Naleta neno hii mbele ya macho yako. Acha mimi nikuwe speaker tu, lakini utakayozungumza itoke mikononi mwako.
liwe neno utakalolisikia na kubadilisha maisha yetu.
Ni kupitia jina lako aliye Bwana na Mwokozi tukiomba hivyo.
Saidia mtoto wako anayesimama mbele yetu, ulimchagua toka tumboni mwa mama na naye.
Amen. Haleluya.
Amen.
Leo tutaongea neno fupi.
Lelo tokosola mpona liloba moke.
Ya kichwa changu kia neno leo
Teme ya lelo
Inasema tufanye nini ili Mungu ajibu maombi yetu?
Tosala nini mpona Nzambe apesa eyano na mabondeli na biso?
Ni kitu gani tutafanya ili Mungu ajibu maombi yetu?
Nini oyo tokosala mpona Nzambe apesa eyano na mabondeli na biso?
Ukisema kitu maombi,
Soki olobi mabondeli,
ni kitu ambacho mtu unatafuta ili upate.
eza eloko oyo ozoluka mpona ozwa.
Ni kama vile naweza sema nimeenda kwa baba nikamwomba kitu fulani,
Aha, eza lokola nakei epai ya papa nasengi eloko boye,
nimeenda kwa rafiki yangu nikamwomba pesa,
nakei epai ya moninga nasengi mwa mbongo,
nikaenda kwa mtu fulani nikamwomba kazi.
nakei epai ya kingani nasengi mosala.
Na hiyo ndio tunasema maombi.
Yango nde tobengaka mabondeli.
Na tukiangalia katika dunia tunayoishi,
Na kati ya mokili oyo tozovanda,
hata kama unatafuta kazi,
ata bongo ozoluka mosala,
mbele upate kazi,
avant ozwa mosala,
ni sharti kwanza uandike CV yako,
ebongi okoma CV na yo,
unaenda kwenye kampuni,
oke na solidarité moko boye,
unaenda kuomba kazi.
oke na société wana kosenga mosala.
Na wakati unabeba hiyo kitu kuomba kazi,
Ere omemi CV wana na société moko boye,
hakuna mtu mwenye ashafika kukazi akamwambia leo naacha karatasi na leo leo naanza kutumika.
moko te asi akomi na mosala kotika CV kaka na mokolo wana bayebisa ye kaka lelo lelo ozosala.
Lakini ni sharti kwanza unapobeba CV,
Ere omemi CV na yo,
unajua je nitapata ama sitapata. Ndio kitu mtu anaenda nacho.
omemaka yango ozomituna na kozwa obi na kozwa te.
Hakuna mtu anatoka kunyumba na kusema mimi naenda kulomba kazi pale niko 100% utanipa.
Moko te akenda autaka na ndako nake kosenga mosala kaka naza na 100% bakopesa nga mosala.
Na kitu ambacho watangalia katika hiyo company,
Na eloko oyo bakotala na kati ya société wana,
watangalia katika CV yako, je ana utibiningi gani?
bakotala na kati ya CV na yo oza na misala nini osalaki, ba diplôme nini oza na yango.
Na wengine wanalomba tumuone tabia yake, andika tabia zako ziko aje pale.
Bamosusu bazosenga batala bizaleli na yo eza ndenge nini na kati ya CV na yo.
Iko na familia wala na familia.
Aza na libota oyo aza na yango te.
Yaani wanapenda wajue kabla wakuitikie kazi.
Avant bazwa yo na mosala, il faut bayeba yo na kati.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri sisi wote tushaomba makazi, hicho kitu kabisa sheti.
Nakanisi biso nyonso tosi tosengi misala, toyebi yango.
Lakini hata kama utapeleka CV,
Ata bongo otindi CV,
hawezi rizika na CV.
bakoki kozala ngwi na CV na yo koloba
Kuna wengine wanakuambia tupatie personal ile wanasema personal brief.
bamosusu basengi yo mutu oyo akozala mutu oyo bakoki kotuna mituna, référence.
Lakini unakutana uisha tayari ku CV yako umeshajiandika uko nani, lakini wanalomba tena hiyo.
Na kati ya CV na yo si olobi oza nani, me basengi lisusu référente na yo.
Na pia wanakwambia kama uko na watu tatu watakuwa wa reference yako, tupatie, tuwaulize.
Bayebisi yo soki baza bato misato oyo tokoki kotuna bango mituna mpo na yo, pesa biso.
Hao wote wanapenda wajue tabia yako iko aje.
Mpona bango balingi bayeba bizaleli na yo eza nani.
Amen.
Amen.
Mpaka kuna wakati unajiuliza, kwani wameshakia nini?
Ere moko okomituna ndenge nini baza na koyimayima mpo na ngai.
Hapo ni katika company wanalomba vitu hivyo.
Wana eza nde na société basengi sikoyo yango.
Sasa tukienda hizi kazi za wazee, za watoto,
Sikoyo soki toke na misala ya bakoko ube ya bana mike,
hata uoneshe vile vyote,
ata bongo olakisa bango misala bizaleli nyonso wana,
lakini wanakuambia tuletee na karatasi ya polisi.
me baye koyebisa yo il faut opesa biso mpe mokanda kouta epai ya polisi.
Utupatie karatasi ya polisi tuone kama uko criminel wala uko criminel.
Il faut mokanda euta na polisi toyeba soki oza criminel ou bien oza mutu malamu.
Yaani hawakuamini 100% mpaka waone kila kitu.
Po bazondimela yo 100% te, il faut bamona mokanda kouta epai ya polisi.
Amen.
Ya solo.
Hiyo ndio dunia tunayoishi na ndio watu hao.
Nde mokili oyo tozovanda na kati.
Sasa tunapomuomba Mungu,
Siko ere tozosenga Nzambe,
Mungu sisi anatuomba na sisi tufanye nini?
Nzambe mpe ye azosenga biso mpe tosala nini?
Lakini tunachelewa na tunaona kwamba Mungu atujibu maombi yetu kwa nini?
Biso tozomona lokola Nzambe azoumela kopesa eyano na mabondeli na biso.
Haleluya.
Amen.
Tunasema kwa nini Mungu ajibu maombi yetu?
Mpo na nini Nzambe azopesa biso eyano te na mabondeli na biso?
Lakini tutaangalia Maombi, kwa nini Mungu anajibu na wakati Mungu asijibu maombi yetu?
Tokotala ere Nzambe apesaka eyano na kosenga na biso, na ere nini alingaka kopesa eyano te.
Neno ya kwanza tutaenda angalia, kaa mbali na zambi.
Eloko ya liboso oyo tokotala, il faut kozala mosika na masumu.
Kaa mbali na zambi.
Vanda mosika na masumu.
Tunaenda kuangalia kitabu cha Isaya.
Tokotala na Esaïe.
Isaya 59.
Esaïe chapitre 59.
Tunaanza 1 mpaka 2.
Tokobanda na 1 puis à 2.
59 1 d.
Esaïe chapitre 59 1 à 2.
Amen. Tusome neno la Mungu inasema hivi: Tazama, mkono wa Bwana haikupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kukusikia.
Ezaya.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Amen. Hapa tukiona katika hii Isaya inavyosema
Soki totangi na Ezaya ndenge elobi,
kwamba dhambi zetu tunazozifaa
masumu oyo tozosala
inatuma Mungu anajificha mbali nasi
nde ezotinda Nzambe azozala mosika na biso,
na anafanya masikio yake asisikie tunachomuomba yeye.
mpe azosala matoi na ye ayoka biso te ere tozosenga ye eloko.
Tunaweza kuwa tuko tunaomba,
Ata bongo soki tozosambela,
lakini Mungu hasikilizi nini tunachokiomba.
Nzambe azoyoka te.
Unaenda kumuomba Mungu,
Oke kobondela,
unakutana kwanza una huzuni ndani ya moyo wako.
okuti nano oza na souci na kati ya bomoi na yo.
Unakuja kumwomba Mungu, unamwambia Mungu, natafuta unitimizie kitu fulani.
Yo oye kosenga Nzambe, papa nalingi osalela ngai eloko boye.
Lakini unajua kunyumba ulitoka unapigana na mtu fulani.
Me oyebi na ndako outi osi obundi na kingani.
Umetoka unakwaza moyo mwingine mtu.
Outi na ndako osi obetisi moninga mabaku.
Lakini unakuja unamwambia Mungu, napenda unisaidie, unijibie hiki.
Me oye koyebisa Nzambe, papa nalingi osalela nga bikamwa, yanola nga.
Biblia inasema kwamba dhambi zetu zinafanya awe mbali nasi.
Bible elobi masumu na biso nde esali Nzambe azala mosika na biso.
Hatuwezi kupokea kile ambacho tunakitaka Mungu atutimizie wakati tumefanya dhambi.
Tokoki kozwa eloko oyo tolingi Nzambe asalela biso na biso tozosala masumu.
Haleluya.
Amen.
Inatakiwa kabla ya kumwomba Mungu,
Avant osambela Nzambe,
jitakase kwanza ndani ya moyo wako,
sokola nano motema na yo
ili ujue hiki ninachokiomba,
mpo oyeba oyo ozosambela.
je, Mungu atakisikia?
Eloko oyo nazosenga Nzambe akoyoka yango.
Hata wakati tunapoenda kulomba kazi kwenye fasi yoyote ya kazi,
Ata bongo soki oke kosenga mosala na basosiete songolo,
kitu cha kwanza wanakuambiaka, wanapenda waone kwanza sura yako, huyu mtu msura iko namna gani.
eloko ya liboso basengaka nano présence na yo, batala elongi na yo eza ndenge nini.
Na ndio maana washefu wote wanapendaka ukimsalimia muonane macho kwa macho, akuangalie hivi na wewe umwangalie hivi, aone huyu sura yake kwaje.
Yango wana bashefu nyonso soki oke kosenga mosala, opesi ye mbote, ifo otala ye na miso, amona yo eza ekenge.
Lakini ukimpatia huko namsalimia, unaangalia huku, unampa hivi,
Me soki ozopesa ye mbote, ozotala na soni,
anasema huyu hawezi kazi, huyu atoke.
alobi moto oyo akoki mosala te.
Lakini ile sura utakayomuonesha ya utukufu, ya furaha ndani yako, ya cheko,
Me elongi wana okolakisa ye ya esengo, ya kolakisa oza makasi,
na jinsi utakavyoongea naye,
na ndenge okosola elongo na ye.
hata kama kuna vigezo ulikuwa unakosa, itamfanya na yeye akupende,
Ata bongo paza eloko moko ozangaki, ekosala chef azala esengo,
kwa sababu kuna kitu ulimuonesha.
mpo oza na eloko olakisi ye.
Na Mungu anataka wakati tunapomulilia kumuomba,
Nzambe mpe alingi ere ozolela kosenga eloko,
anapenda aone tumejitakasa namna gani kwake.
alingi amona osi omisokoli ndenge nini.
Haleluya.
Amen.
Tujitakasa namna gani?
Omisokoli ndenge nini?
Tunaenda angalia ya pili ni nini tena? Kitu cha pili, omba vizuri.
Tokotala eloko ya mibale, kosambela malamu.
Kuomba mzuri ni nini?
Kosambela malamu eza nini?
Kuna wengi tunaomba hatujui tunamuomba Mungu nini.
Mingi tozosambela tozoyeba te tozosambela nini.
Unapenda majibu yako hapo hapo ikuye hapo hapo direct.
Eloko yo opesi Nzambe asalela yo, olingi kaka mbalakata eya.
Kuna kuomba, mtu anaomba kwa kelele, Mungu asikie ni kitu gani unachomuomba.
Heure moko ozosambela Nzambe na makelele, Nzambe azoyoka eloko ozosenga.
Haleluya.
Amen.
Leo ulimuomba Mungu, napenda nipate gari.
Lelo osengi Nzambe pesa nga mutuka.
Kesho bunakuja ambia Mungu, napenda nipatie kazi.
Lobi oye kolamuka olobi Nzambe na esengi yo mosala.
Kesho kuta namwambia Mungu, napenda uniponye ile magonjwa nilikuwa nayo.
Lobi kuna oyebisi Nzambe bikisa nga na maladi oyo naza na yango.
Sasa unamletea mizigo yote kwake chali moya.
Sikoyo mikumba nyonso oza na yango kaka ndenge wana.
Anashindwa kujua ni mjibu hivi nini, kitu gani anataka huyu.
Nzambe akoki koyeba te nini moto oyo posa na ye nini alingi ya solo nasalela ye.
Lakini wakati unapomuomba Mungu,
Mais heure ozosambela Nzambe,
uwe na pwe kamili ambayo unasema hii ndio pwe yangu namuomba Mungu.
oza na bapwe oyo olobi bapwe na nga oyo naza na yango oyo nakolakisa papa.
Na Mungu atakujibu vile vile unavyomuomba.
Nzambe mpe akoyanola ndenge yo moko osengi ye.
Haleluya.
Amen.
Kila siku anatuletea tamaa.
Satan mikolo nyonso amemelaka biso baposa.
Shetani hawezi kupenda kazi yake iendelee.
Satan alingaka misala na ye ekende liboso.
Anapenda muda wote tukue kunyumba, tupotee.
Alingi bato nyonso tozala na ndako tobunga.
Unaweza kuwa tuko kunyumba unaikala, unasema leo naenda kanisani.
Okoki kozala na ndako ovandi olobi lelo na okende na église.
Lakini kwa mtoto atakamatiwa na ugonjwa, unajiuliza mbona tu alikuwa sawa hapa? Hii ugonjwa unatoka inabakia tu masambi ndio kanisa, mtoto anakuwa mgonjwa.
Mais malade okomona malade kaka mbalakata olobi Nzambe na ngai na ngai nakende église sikoyo mwana akomi maladi ou bien nga moko.
Au unakutana vitu vingine vinakubana, unasema mbona nilikuwa tu sawa lakini leo tu vendredi.
Ou bien makambo mosusu esimbi yo moyen oya na église eza te.
Haleluya.
Amen.
Na hakuna siku mbaya ambayo shetani anakuwa anatujaribia ni siku ya kuyama kanisani. Ndio siku kuna kuwa kama shida.
Mokolo oyo Satan amekaka biso mingi eza mokolo ya koya na église.
Unaweza kuwa uko wiki yote ulishinda uko sawa.
Okoki kozala jour nyonso ozalaki malamu.
Lakini siku unajua leo ni vendredi na dimanche, ndio siku kuna kuwa busy ya vitu inakuwa ya shetani.
Mais okomona vendredi dimanche mikakatano eye kweli.
Lakini unajiuliza mbona lundi nilikuwa sawa?
Okomituna lundi ti jeudi nazalaki bien.
Mardi nilikuwa sawa, mercredi nilikuwa sawa, jeudi nilikuwa sawa.
Mikolo oyo nyonso nazalaki bien.
Kwa nini tu vendredi kitafuta fika ndio kuna kwa shida?
Mpona nini vendredi soki ekomi elingi ekóma kaka mikakatano ye, soki dimanche elingi ekóma mikakatano.
Dimanche kitafuta fika kuna kwa shida. Shetani hapendi, shetani kila siku hapendi kazi ya Mungu iendelee.
Satan alingaka misala ya Nzambe ekende liboso te.
Yeye kila siku ni wa kuleta vizuizo ndani yetu.
Mikolo nyonso Satan amemaka
Na ukimaliza hiyo, sikiliza sasa, na ukitoka kanisani leo ulimshinda, unarudia kunyumba, unasikia uko na nguvu yote, narudia kaa.
bamikakatano mpona me mikolo mosusu soki jour wana okoya na église te, oyoki kaka mbala moko makasi ezongi.
Mbona nilikuwa najisikia sina nguvu, mbona tena nguvu yote narudia?
Okomi tuna, nakendaki église te, ndenge nini makasi nyonso ezongi boye?
Haleluya.
Amen.
Na hata ukishinda kunyumba, unaikala kunyumba,
Na heure wana mpe oza na ndako,
ilikuwa ni vendredi au ilikuwa dimanche, ile tunasikiaka leo kanisa natoka saa hii, saa hivi, saa hii wanafunga kweli, saa hii wanatoka.
soki ezalaki vendredi ou bien dimanche, heure wana otali olobi o heure oyo basilisi église,
Na kichwa kilikuwa kinauma kinarukaka, unajiuliza kwani kichwa kilikuwa kinaniluma hii saa kinarukia wapi?
na motu oyo bandaki koyoka pasi ndenge ekokende okoyeba te. Ngai esi ekomeli ngai, okomituna sikoyo eke wapi?
Unafika unarudia, unakuwa vizuri, unasikia nguvu inarudia, unasema
Okomona makasi eye makasi, okomi komituna maladi wana eke wapi?
yaani anasubiri tu ile muda, anajua huyu hatatoka tena hapa, anakurudishia ile amani.
Ye azeli kaka alobi ta oyo akobima lisusu te, akei na ye.
Na ndio maana tunapomuomba Mungu
Yango wana soki tosengi Nzambe,
tuwe tunaomba vizuri ili Mungu atujibu.
tozala kobondela mabondeli malamu mpona Nzambe ayoka biso.
Haleluya.
Amen.
Tuwe tunaomba vizuri Mungu atujibu.
Mpona tosambela malamu Nzambe apesa biso eyano.
Hata kwenye kazi zetu tunazotumika,
Ata bongo na misala tozosala,
tumwambie Mungu, Mungu, mimi sikusoma hii kazi,
Nzambe ngai natangaki mosala oyo te,
lakini wewe ndiye Mungu utanipa hii kazi.
Nzambe, yo nde oza Nzambe oyo okopesa nga mosala oyo.
Biblia inasema tutaikala katikati ya wafalme.
Bible elobi tokovanda katikati ya baroi. Amen.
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 Tutakula pamoja na wafalme.
Tokolia elongo na bakonzi ya mboka.
Hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa.
Tokozala mikila te, tokozala nde mitu. Alleluya.
Mwambie sasa Mungu, kwa nini wewe uko unatafuta nibeba kila siku nikuwe vichwa ya hawa?
Alleluya. Sikoyo yebisa Nzambe mpo na nini mikolo nyonso nazala po ya bato mosusu koleka.
Nikuwe mikia yao? Haleluya.
Kweli.
Ukiona katika makazi unakutana hizi kazi hakuna wakimbizi wanatumikaka hapa. Mwambie mimi naingia hapa tatumika.
Soki okuti na bamisala alobi oyo tozwaka bapaya te, loba kaka Nzambe esika oyo nalingi nakota.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu anaweza.
Nzambe aza na makoki nyonso.
Akisema hata leo uende kwa daktari, akipenda na utaingia na kwa daktari na unatunza.
Ata lelo soki Nzambe alobi ozala docteur, okozala.
Kwani Yesu aliponesha kipofu alienda kwa daktari?
Ele Yesu abikisaki mutu oyo akufi miso, ye akendaki na ekole.
Haleluya.
Amen.
Aliponesha viwete alikuwa daktari?
Abikisi bakoka, akendaki docteur wana.
Amen.
Alleluya.
Yeye akitaka nafasi yote utagonga utaingia.
Soki alingi esika nyonso kokota mpe okokota.
Ila sisi wenyewe tunavunjika moyo, tunashindwa kumwomba Mungu.
Biso nde tozalaka na koyimayima, tozangi, tozokoka te kosambela.
Ukiona wako wanalomba watu bakazi, unaona pale wanaandika gymnasium malimalisha gymnasium, sasa kasefe kangu acha nikaacha hapa siendi hapa.
Soki bazosenga bato ya misala, oye kotala ndenge bakomi, balingi bato ya université, bato ya boye na boye, CV na ngai bakoyamba yango te.
Universite. Mimi hata sefisi ya maliza hapa watanitikia kweli?
Ngai moko ata diplôme naza na yango te, bakozwa ngai.
Tayari umesha wewe umeshatia kizuizi ndani yako.
Yo moko si otie koyima barrière na vie na yo.
Amen.
Amen.
Tuma wende ingia koko.
Yo tindi kaka CV na yo kaka place wana, kotika ba ya ye te, mpo tozosambela ye.
Amen. Kwa sababu tunamuomba.
Alleluya, alleluya.
Amen. Tusiwakie sisi tunasema kila siku sisi Mungu ashaka tupatia kazi zetu sisi tu ni za hivi hivi tu.
Tokobaka te koloba o Nzambe asi apesi misala na biso, ekoki na biso, biso baivandre misala na biso, biso baye misala na biso nde yango.
Baivandre sisi baivandre tu, hakuna kazi. Haleluya.
Amen.
Hakuna kazi ya mvandrare na hakuna kazi ya mswidi.
Mosala moko te oyo ya mopaya te oyo mokolo mboka ezalaka te.
Ni Mungu ndio aliziumba hizo kazi zote.
Misala nyonso eza Nzambe mabongisi na ye.
Na Mungu ndio aliwapa akili wale watu na kisa atakupa na wewe akili.
Nzambe nde apesi bato wana mayele mpo na bango mpe basala misala yango.
Amen.
Amen.
Hakuna kazi ngumu wakati unapoenda kwenye kazi wanakufunza tu bana hii. Kuna tena ukiingia kwenye kazi unaanza sasa hii ndio kazi walikuwa nalomba margymnastique hii.
Mosala moko ya makasi ezalaka te soki okomi na groupe wana balakisi osala oyo, osala oyo, okosala.
Unakiona tu wanakwambia wewe utakuwa unapanga tu vitu pale. Na mwenzako anaingiza 30,000.
Okokuta mosala mosusu ayebisi yo, yo okobanda kaka kosala boye mpe okuti ekei.
Lakini wewe unakwambia margymnastique.
Me bakoyebisa yo bato ya diplôme.
Mwambie Mungu na mimi natafuta kujaribu pale.
Yebisa Nzambe ngai mpe nalingi nameka esika wana.
Tena pima unasema mimi nasikia karonshere wanaingia kae kwanza. Mungu natafuta siku mwana niingie mronshere na mimi nitumike mule.
Mpe komituna Nzambe, Roncher bakotaka ndenge nini?
Nifike mo kwanza.
Ngai nalingi mpe un jour nakota mpe nga place wana.
Amen.
Amen.
Msisikie ronshere pale. Hakuna utaingia hapo unasema hizo ndio kazi hizi.
Koyoka oyo Roncher, okokota wana okomituna nde misala yango oyo.
Sio watu wote wanatumika ronshere walisoma, hakuna.
Eza bato nyonso oyo basali na société wana oyo batangaki te.
Hakuna mwalisoma, wengi pale kabisa wanafika pale wanabafunza.
Oyo batangaki baza te.
Utakamata mwiko wanakuwa wanajenga hivi, wanakubana mkono.
Bazolakisa bango kozwa oyo kosala boye, ozozwa oyo kosala boye, esili.
Inaishia pale. Lakini ni maombi gani tunayomwomba Mungu sisi?
Mais il faut kosambela nde malamu.
Amen. Kila siku tunaona kwetu mlima mbele yetu tu.
Amen. Oyo nyonso tozomona eza nani ngomba na liboso na biso.
Amen.
Amen.
Mungu anaweza yote.
Nzambe aza na makoki ya eloko nyonso.
Kile kile ulikuwa unatarajia kwenye maisha yako, mimi nitatumika kazi fulani. Gonga, mwambie Mungu bado mimi kazi yangu ilikuwa kani hii.
Eloko oyo na vie na yo okanelaki koloba na kosala oyo, yebisa Nzambe, papa ngai kaka place boye.
Ndoto yangu ilikuwa kani hii. Ndoto yangu ilikuwa nifanye kazi za hivi. Huku koko na nibeba, iko ndio ndoto yangu huku.
Papa, esika oyo bazomema ngai eza nde ndoto na ngai te, ndoto na ngai ezalaki te boye.
Mwambie Mungu, hii unanipa hapa ni kama ile chakula kisukuma wiki tu. Yaani nasukuma wiki lakini sio ndoto yangu hapa.
Yebisa Nzambe mosala oyo opesi ngai eza lokola kaka oyo mpona esimba libumu kaka, me nayebi destinée na ngai eza mosusu.
Amen.
Amen.
Yeah, mwambie Mungu hii sio ndoto yangu.
Yebisa Nzambe oyo eza ndoto na ngai te.
Amen.
Alleluia. Amen.
Neno lingine nasema kwamba
Liloba mosusu elobi
usiombe kwa ajili watu wakuone.
kobondela te mpona bato bamona yo.
Kuna watu wengi tunaomba ili watu wawaone kama wanajua kuomba.
Mingi tozosambela mpona bato bayoka tozosambela.
Amen.
Amen.
Akifika mbele ya watu anaomba. Sasa baba naomba, huyu mama naombaka.
Soki akomi liboso ya bato, mutu oyo asambelaka ya solo.
Tusiombe ili watu watuone tunajua kuomba.
Tobondela mpona bato bamona tozobondela te.
Amen.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Mathayo.
Totanga na Matthieu.
Mathayo 6, tusikie nasema nini hapo. Mathayo 6 naanzia 5 mpaka 6.
Matthieu 6, chapitre 5, verset 6. Matthieu chapitre 6, verset 5 à 6.
Ya. Mathayo 6 5 6.
Oh.
Piko maliona some ama nisome?
Naza na niko na lingala.
Acha nisome tu. Inasema hivi: tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapendao kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata zawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako anayeona sirini atakujaza. Amen. Haleluya.
Amen.
Tunaona hapa Mathayo inasema unaposali
Na Matthieu 6 elobi
tusiwe kama wale watu ambao wanasali katika wakisimama masinagogi,
eri ozosambela tozala lokola bato oyo bazotelema na kati ya ba nzela,
au wanasimama pale barabarani
bazotelema na kati ya ba église,
Mungu anasema au tayari wameshapewa thawabu yao.
bango basi bazwi lifuti na bango.
Kwa hiyo sio kwamba kuomba sana unaikala unaomba hapa hivi hapa, hiyo yote haisaidie, Mungu haisikii.
Eza mpona kosambela mingi koloba oyo Nzambe azoyoka te te.
Lakini anasema ingia katika chumba yako,
Me Bible elobi kota na kati ya chambre na yo,
uje uombe ndani ya chumba yako, ni wewe na Mungu asikie siri yako,
osambela na kati ya chambre na yo, eza yo na Nzambe nde Nzambe ayoka kobondela na yo.
sio sisi tukusikie kwamba unajua kuomba. Hai.
Eza biso bato te toyoka oyo oyebi kobondela te.
Amen.
Amen.
Mungu anapenda ni yule ambaye ataingia anamuomba Mungu kimya.
Nzambe alingi atala soki okoti kosambela ayoka ndenge ozosambela.
Sio mimi Ibrahimu nisimame hapa muone nao sema baba naombaka Ibrahim.
Eza ngai Ibrahimu natelemi liboso na bino nabanda kosambela pana liboso na bino boyoka oyo nazosambela te.
Hiyo Mungu aingalie chochote jamani.
Nzambe azotala yango te.
Mungu anaangalia kile kiko ndani ya roho yako.
Nzambe azotala oyo eza na kati na yo.
Ni nini kinoko namuomba Mungu?
Nini oyo ozoluka?
Tusiombe ili tuonekane.
Tosambela te mpona bato bamona biso te.
Tumeshalipwa zawabu. Yaani ukibakia pale ushalipwa tu.
Basi bafuti biso lifuta.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tujitakase kwanza mbele ya Mungu.
Tomisokola liboso ya kosambela.
Tunapomwomba Mungu, tunamwomba namna gani?
Ere tozosambela Nzambe, tozosambela ndenge nini?
Amen.
Amen.
Sisi wote wakati tulifika katika hizi nchi,
Biso nyonso ere tokomi na bamboka ya mopaya,
kila mtu anajua alimuombaka Mungu kitu gani.
mutu na mutu ayebi asengaki Nzambe eloko nini.
Tulipotoka kwetu Afrika,
Ere touti na Afrika epai na biso,
kila mtu anajua nilimwambiaka Mungu nilimuomba nini.
mutu na mutu ayebi oyo asengaki Nzambe.
Na tayari ulifika hapa, je, ile maombi yako kweli ulimuomba Mungu?
Sikoyo okomi esika oyo mabondeli oyo ozosala yango,
Je, Mungu amesha kutimizia naye?
Nzambe asi asaleli yo eloko oyo osengaki ye.
Ulimuomba Mungu kwanza akuvushe, akulete hapa, ndio alikusaidia umefika.
Ya solo osengaki Nzambe mpona afongola yo baporte ya koya awa.
Je, na mengine ulimuomba Mungu tayari amekujibu?
Sikoyo oyo nyonso osengaki Nzambe asi apesi yo eyano mpona yango.
Na kama ya kujibu, piga nyuma, urudie nyuma, ujiulize ni kwa nini.
Soki ayanoli nano te, Zonga na nsima, omitala ndenge okozongela Nzambe.
Mwambie ni kwa nini, mbona hiki hivi?
Omituna mpo na nini boye.
Saa zingine ulifika hapa ukajisahau,
Ntango mosusu okomaki awa, omibosani,
ukarudi nyuma.
ozongaki nsima.
Amen.
Amen.
Tukarudi nyuma tukamsahau Mungu.
Ozongaki nsima, obosani Nzambe.
Tukazania tu tungaliki hiyo hiyo tu.
Okanisi kaka toza bongo kaka.
Unajua tu sisi wa Kristo tuna ile tabia ya kujua kwamba tayari mimi ni Mkristo tu basi.
Oyebi biso ba chrétien toza kaka na bizaleli wana komiyeba, ah, naza kaka chrétien.
Lakini Ukristo ni jina.
Mais eza chrétien kaka ya kombo.
Ukristo haimaanishi kwamba wewe tayari ni Mkristo basi wewe mbinguni kwako kutafika tu. Hapana.
Kombo wana eza kaka kombo, mais elobi te mpo na yango nde okokota na lola te.
Ukristo ni jina.
Kozala mokristu eza kaka kombo.
Lakini sasa Ukristo wako unautenda namna gani? Unatembea namna gani?
Sikoyo kichrétien na yo ozotambola na yango ndenge nini?
Watu unaoishi nao wanakuona wewe ni nani.
Bato oyo ozofanda na bango bazomona yo oza nani liboso na bango.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu unaweza kumuona
Moto mosusu okoki komona ye
kanisani ni mwingine, lakini akitoka nje ni mwingine.
na eglise aza moto mosusu, me soki akomi libanda akomi moto mosusu.
Unajiuliza, huyu kanisani mbona alikuwa hivi na akitoka nje anakuwa mwingine?
Okomituna mpona nini moto oyo na eglise azalaka boye, soki akomi libanda akomi mosusu?
Kwa sababu Mungu anatuona ndani yetu.
Mpona Nzambe azomona na kati na biso,
Anajua ni nini tunachomuomba muda wote.
ayebi nini oyo tozosenga ye.
Neno yangu ingine ambayo ninayo,
Eloko mosusu naza na yango liloba:
omba kwa bidii.
sambela na molende,
Omba kwa bidii bila kukoma.
sambela na molende.
Usione kwamba mbona hitaji yangu Mungu hayaijibu.
Komona te o mpona nini Nzambe ayanoli nano mabondeli na ngai te.
Na kuna kingine tunaweza kumwomba Mungu,
Mosusu tokoki kosambela Nzambe:
Mungu nisaidie hiki kitu kiwe hivi.
Nzambe salisa ngai eloko oyo ezala boye,
Lakini Mungu anakijibu kwa ingine njia.
me Nzambe ake kopesa eyano na nzela mosusu.
Unasema mbona mimi niliona nimeomba Mungu lakini nakiona ni ingine njia inatoka.
Nde nini ngai nasengaki Nzambe eloko boye, naye komona nde nzela mosusu afongoli.
Mungu anajua kwa nini alileta ile njia.
Nzambe ayebi mpo na nini ye amemi yo na nzela wana.
Amen.
Amen.
Unaweza kumwomba Mungu, sitaki watoto wangu waende kwenye sosiale Mungu.
Nakoki kosenga Nzambe bana na ngai bakende na sociale,
Lakini Mungu anageuza wanaenda tu sosiale.
me Nzambe aye kobalola bake na sociale.
Mungu anajua kwa nini aliwapitisha kule ili akuvushe nafasi fulani.
Nzambe ntango mosusu amoni mpo na nini bana bakende na sociale, ntango mosusu alingi abikisa ye.
Saa zingine aliona huyu nikimwachia hawa
Ntango mosusu amonaki soki natikili mwana na ngai bana oyo,
sitamrudisha vizuri mwanangu.
nakoki kozongisa ye na maboko na ngai.
Acha kwani mnyang'anye ile nisogelee.
Tika nano nazwa bana oyo mpo na mwana na ngai aluka elongi na ngai. Aleluya.
Unakutana hata wakati wa kukua unafunga, lakini kutokana na ile kitu unaanza funga.
Okomona obandaki kosala lisusu jeûne te mpo na pasi wana obandi kosala jeûne.
Unakutana kukua naomba, kutokana na hicho kitu unaanza omba.
Okoki komona obandaki kosambela te mpo na mikakatano ekoteli yo, okomi kosambela.
Unasema Mungu, mbona nilikuomba hivi lakini anaenda ingine njia.
Nzambe, nasengaki yo boye, ndenge nini eke nzela boye?
Mungu alijua kwa nini alileta hiyo.
Nzambe ayebi mpo na nini amemi pasi wana.
Amen.
Amen.
Mungu hawezi kututakia mabaya, hakuna.
Nzambe akoki kosepela mabe ezwa biso.
Bali yeye anatutakia mazuri.
Ye alingaka malamu nde eyela biso.
Na pale tunapomuomba ni yeye ndiye anajua njia gani atakupa.
Ere tozosambela ye, ye nde ayebi nini oyo akopesa yo.
Ulimuomba hiki. Mungu, natamani unipatie ile kazi.
Nzambe, pesanga mosala.
Saa zingine anaona huyu nikimtuma mwile kazi
Ntango mosusu amoni soki moto oyo natindi na mosala oyo akobunga,
atapotea huyo. Atakutana na marafiki mabaya watampoteza.
akokuta na bakamarade ya mabe,
Anakukwepesha hiyo njia.
abikisi yo na nzela wana.
Anakwambia mwanangu, wewe hautatumika hapo wewe.
Ah, mwana na ngai, oyo okoki kosala mosala oyo te.
Haleluya.
Amen.
Mungu anajua tunapomuomba.
Nzambe ayebi ndenge tozokende.
Omba kwa bidii.
Sambela na molende nyonso.
Hata kama Mungu hayajibu ombi lako,
Ata bongo Nzambe apesi eyano te, zela, yo zela kaka.
bado anaitendea kazi. Na anajua kazi gani iko naitendea.
Ye ayebi mosala nini oyo akopesa yo.
Hataki akupatie jibu ya machenga machenga, anapenda kupatie jibu inatakata.
Alingi apesa eyano oyo ya Ya pamba pamba te, alingi apesa yo ya malamu.
Anapenda kupatia jibu inatakata vizuri kabisa.
Alingi apesa yo oyo ya malamu oyo ekosepelisa yo makasi.
Ili wewe pekee unapoiona unasema ya hapa Mungu kanijibu.
Ele yo moko okomona yango olobi oyo nde na bandaki koluka.
Haleluya.
Amen.
Mungu sio kama mfumo ama wale waganga tunapoenda mganga anakuambia leta kitu fulani.
Nzambe aza lokola banganga kisi oyo tokendaka epai na bango te.
Anakuambia leta hiki itakufanyia utakuwa maisha mazuri.
Nganga kisi ayebisi yo mema oyo, mema oyo ekozala boye te.
Mungu sio vile.
Nzambe aza bongo te.
Mungu yeye hana rushwa.
Nzambe bakataka ye kata milomo te, kopesa ye mwa eloko te.
Kama alimpatia huyu hiki na we kuna yako inakuja.
Soki Nzambe okoki kosenga ye boye, akoki kopesa yo nzela mosusu.
Amen.
Amen.
Ila ni kuwa na muda tu, msubiri Mungu na muombe Mungu.
Zwa ta ya kozela Nzambe akoyanula eloko osengaki.
Muombe tu Mungu atakuletea.
Yo sambela kaka Nzambe akoya na eyano na yo na heure na ye.
Kuwa na bidii umuombe Mungu.
Zala kaka na molende mpona kosambela.
Usiseme kwamba hii ya kwangu njo kubwa, mbele ya Mungu hakuna kikubwa.
Koloba koyimayima te, oh, oyo problème na ngai eza monene te, liboso ya Nzambe ya monene ezalaka te.
Kako ni kadogo tu, anakaona ni kadogo tu.
Oyo yo ozomona eza monene, ye epai na ye ezomona pamba.
Lakini jinsi unavyomuomba ni namna gani unavyomuomba.
Me eza ndenge nini yo moko ozosambela Nzambe.
Amen.
Amen.
Hata kama uko mzazi, mtoto akikia kwako anakuomba kitu kwa kiburi, hautampa.
Ata yo moko oza moboti, soki mwana ye epai na yo na tembe nyonso, okopesa eloko te ata azosenga yo.
Mzazi wote anapenda mtoto anapokuya kwake kumomba kitu anyenyekee.
Moboti nyonso alingaka mwana soki azosenga eloko, il faut akita.
Lakini ukikia kwa mzazi uko unamwambia nipe, kama utanipa basi acha.
Me soki oye epai ya moboti na yo, epesa ngai, soki opesi ngai te, tika na yo.
Na mzazi atakupa.
Ye mpe akotika.
Na Mungu ni hivyo hivyo.
Nzambe mpe na biso aza bongo.
Ulimnyenyekea namna gani wakati unapomwomba?
Soki okitaki ndenge nini liboso na ye mpona kosenga ye?
Ulianguka magoti namna gani?
Okitaki na mabolongo ndenge nini mpona kosenga ye?
Haleluya.
Amen.
Yesu alitufunza namna ya kumwomba Mungu.
Yesu alakisaki biso ndenge ya kosambela Nzambe.
Hata Yesu alikuwa mtoto wa Mungu,
Ata bongo Yesu azalaki mwana Nzambe,
lakini wakati alitafuta sulubiwa,
me ere balingaki baboma ye,
alienda akamwambia Baba, kama ni mapenzi yako yafanyike, isikuwe kwangu, kama ni yako yafanyike.
ayebisi tata, soki eza mokano na yo esalama, me ezala kolinga na ngai te.
Haleluya.
Amen.
Alijua kwa nini alimuomba Mungu vile.
Ayebaki mpo na nini asengaki Nzambe.
Hakwenda akamwambia Mungu, Mungu mimi najua na mimi naweza kuwa na uwezo kama hiyo yako, mimi sitaki na mimi sitaki, sitaenda kule.
Asalaki eloko koloba ya Nzambe, naza ngai mpe na makoki ya nakosenga yo lisusu te te.
Lakini alimwambia kama ni mapenzi yako afanyike.
Me alobaki, papa, soki eza mokano na yo esalama.
Na sisi tunapomuomba Mungu tumwambie Mungu, yale yote tunayokuomba mapenzi yako afanyike.
Biso mpe tosambela Nzambe, tolobi papa, oyo nyonso tozosenga mokano na yo nde esalama.
Amen. Tunatafuta malizia.
Amen. Nalingi nasilisa.
Amen.
Amen.
Tunapomuomba Mungu tusikate tamaa.
Ere tozosambela Nzambe, tobungisa kondima te.
Tusikate tamaa.
Tobungisa kondima te.
Hata kama unaona ndoa yako haikukamatika,
Ata omoni libala na yo esimbaki te,
ukiona familia yako haikamatiki,
omoni libota na yo esimbami te,
usikate tamaa kumwomba Mungu.
ele ozomona ezosimba te, kobungisa kondima te,
Kwa sababu shetani naye halali.
mpo Satan alalaka te.
Jinsi unapomuomba Mungu,
Ele ozosambela Nzambe,
na yeye vile vile anasukuma na yeye vya kwake shetani.
ye mpe azotindika ba flèche na ye.
Amen.
Amen.
Anapenda kila siku tuvunjike moyo.
Azolinga mikolo nyonso tobungisa kondima na biso,
Na anapenda kila siku tumkufuru Mungu.
mikolo nyonso tofinga Nzambe.
Wakati tunapomuomba Mungu, Mungu akukutimizia kile ulichomuomba.
Ele osambeli Nzambe, Nzambe asali yo eloko oyo osengaki ye te,
Anapenda muanze kumwambia Mungu, na wewe mbona unisikia haki tangu nilianza kuomba bwana?
alingi opesa obanda koloba Nzambe, yo oyokaka te ere nazosambela.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo shetani anavyotaka.
Nde Satan alingaka bongo,
Kila siku anataka sisi mbele ya Mungu tumkufuru.
alingaka mikolo nyonso liboso ya Nzambe tobanda kofinga.
Lakini Mungu anajua roho yako.
Me Nzambe ayebi motema na yo.
Mungu anajua huyu ni mtoto wangu, hawezi kuniacha.
Me Nzambe ayebi yo oza mwana na ye, okoki kotika ye te.
Hata apite kwenye jaribu, hata apite aje,
Ata bongo oleka na kati ya komekama ndenge na ndenge,
hawezi kuniacha.
Mwana na ngai akoki kotika ngai te.
Huyu ni wangu huyu.
Oyo aza ya nga. Alleluya.
Hata magonjwa imupige tu itaisha.
Ata maladi ebeta ye, ekosila.
Ananijua ni wake.
Ayebi oyo aza ya nga.
Amen.
Amen.
Mungu hawezi kutuacha.
Nzambe akotika yo te.
Kuna papa mwani niliwahi kuona.
Bazalaki papa moko nakutanaki na ye.
Mimi sikumuona, lakini niliona kwenye YouTube.
Ngai namonaki ye te, me namoni ye na YouTube.
Nadhania kuna wengine waliwahi kumuona.
Ntango mosusu bamosusu bamonaki ye.
Huyo baba alioza mguu wote.
Papa wana apolaki likolo nyonso.
Yaani mguu wote ulioza kabisa.
Likolo nyonso epolaki.
Palikia mama mwaka msaidia akamwambia nikuwewe hospitali.
Mama moko alobi na ye kosalisa na mema yo na hôpital.
Yaani ule baba aendi tena, akienda kuchoa anajiwewa ni vodo ndio zinaenda. Yaani kila kitu alikuwa anaanza kutembea na vodo yake tu hivi anaenda nayo.
Papa wana abandaki kotambola na eloko ya toilette esika nyonso.
Bali muomba bambebe hospitalini.
Basengaki ye bamema ye na hôpital.
Watu wanakuja kumsaidia, twende na wewe hospitali.
Bato baye basalisa ye bamema ye na hôpital.
Lakini ule baba aliwajibu.
Papa na apesi bango yano:
Akanambia mimi kama Mungu hayaniponya hapa hiyo hospitali siendi.
soki Nzambe abikisi nga na esika oyo te, nakokende hôpital te.
Manamwambia mbona unaanza nukia mnyumba?
Balobi oyo ozobimisa solo na kati ya ndako.
Akasema imani yangu bado Mungu hayanambia kwa hospitali, siwezi enda kwa hospitali. Najua Mungu atatenda mpaka mwisho.
Kondima na ngai nano, Nzambe ayebisi ngai nakende hôpital te, nayebi ata na suka Nzambe akosala.
Hata mguu wangu ioze yote, Mungu atatenda.
Ata likolo na ngai epoli, Nzambe akozongisa yango.
Mpaka watu wote akasema ana imani gani huyu?
Bato nyonso balobi papa oyo aza na kondima ndenge nini?
Kwa hiyo tulikuwa tunasoma wakati ya watu wengine wa Biblia wana imani, lakini mpaka leo kuna watu wana imani kama zile zile.
Tobandaki kotanga na Bible bato ya kondima ya solo, na ti lelo bato ya kondima bazali
Kuna watu wana imani hivyo hivyo kabisa.
ya solo na kati ya mokili oyo. Bato baza na kondima ndenge moko na ya Bible.
Anakwambia mimi nioze sitaenda fasi.
Alobi nakokende esika te,
Najua Mungu wangu ataniponya hapa.
nayebi Nzambe na ngai likolo akobikisa nga.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu tunaitumikia anatuona.
Nzambe oyo tozosalela azomona biso.
Mungu tunaitumikia kila siku anatuona.
Nzambe oyo tosalelaka ye mikolo nyonso azomona biso.
Tusikate tamaa
Tobungisa elikya te mpona kosambela Nzambe.
kumuomba Mungu. Amen.
Amen.
Sisi tulikuwa na mama yetu
Biso mama na biso
alikuwa akipokea wapasteri nyumbani.
azalaki koyamba bapasteur na kati ya ndako.
Alikuwa anawakamatia kuku, anawachinjia lukuku kabisa, lukuku anachinja kuku.
Azozwa soso ya monene abomi mpona kopesa bapasteur.
Anawapatia wapasteri wa kule kuku.
Apesi bapasteur soso wana balia.
Lakini sisi tulikula sombe zile za kulala.
Me biso tolie pundu oyo elali.
Sombe kabisa zile za kulala sisi tunakula.
Pondu oyo elali biso tolie.
Lakini wapasteri wanakuja na wachinjia kuku, anatoa anachinja kuku anawapigia pasta.
Me bapasteur azobomela bango soso ya monene balie.
Hata tunamwambia mama, kweli sisi tunakula sombe, wapasta wakule nyama kweli?
Biso tolobi mama, biso tozolia pondu, bapasteur balie soso ya solo.
Lakini alikuwa atuambia nyama zenu zinaandaliwa mbele kule kuku zenu.
Me abandaki kopesa eyano, misuni na bino bokokuta yango liboso.
Hii kuku ya pasteri huko wanakula, wewe mtaikulia kwa mbele.
Soso oyo bapasteur bazolia, bino bokolia yango liboso.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anamuonesha.
Nde bazalaki eloko Nzambe abandaki kolakisa mama na biso.
Alikuwa anamuonesha kwamba hayo unayoyafanya
Abandaki kolakisa oyo ozosala,
watoto wako watabarikiwa huko mbele.
bana na yo mokolo moko bakopambwama.
Leo tuko wapi? Kuku zinaanza mwangwa.
Lelo tokomi kobwaka basoso.
Haleluya.
Amen.
Leo hatukuli tena zile kuku. Hatupendi tena. Unakuwa unaona kuku, unakuwa na lilele sombe sasa ukule.
Lelo tozolinga lisusu soso te, tokomi kolelaka pundu bapesa biso.
Amen. Unakuwa unaona tena kuku haipendezi, nipatie ile sombe ni mamangu alikuwa ananipa.
Amen. Soso ekomi lisusu elongi te, pondu nde ekomi eloko ya liboso.
Amen. Lakini zamani tulikuwa tunaona mama akitupa sombe tunahuzunika.
Amen. Kala tobandaki komona bapesi biso pundu, oh toleli.
Lakini kwa leo tunaanza tena kumbuka zile sombe za maza.
Me lelo tokomi koluka pundu wana ya mama na biso.
Naanza kumbuka ile sombe ya bila mafuta.
Nakomi kokanisa pundu wana ezangi mafuta.
Na sasa kumbe yale mazuri ile mama alikuwa anamuomba bila kukata tamaa.
Oyo mama na biso abandaki kosambela sa kobungisa elikya,
Leo tumebarikiwa.
biso topambwami lelo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kumbe kumuomba Mungu,
Ya solo kosambela Nzambe,
Mungu hawezi kutuacha.
Nzambe atikaka ya yo te.
Mungu anakuona.
Nzambe azomona.
Mungu hatatuacha jamani.
Nzambe akotika biso te bandeko na ngai.
Amen.
Amen.
Tuendelee, tunakaza moyo.
Tokoba kaka na kokanga motema.
Amen.
Amen.
Na neno la mwisho, tujifunze kumtolea Mungu.
Liloba ya suka, toyekola ndenge ya kopesa Nzambe.
Tunapokuwa tukimwomba Mungu mahitaji,
Ere tozosambela Nzambe eloko, tozosambela eloko, toyeba mpe biso mpe kopesa Nzambe mabonza.
tujue pia na kumtolea Mungu zaka zake. Tusipende Mungu sisi atutimizie, lakini sisi mikono yetu tunafunga.
Tolinga te Nzambe asalela biso ya biso, me biso maboko na biso eza ya baboxer.
Unakutana kabisa Mungu anatenda, lakini sisi tunafunga.
Nzambe afungoli maboko, biso tokangi maboko.
Mungu hapendi hivyo.
Nzambe asepeli na yango te.
Hatutakuwa tunabarikiwa, hakuna kitu tutabarikiwa.
Eloko oyo ya kopambola yo eza te.
Amen.
Amen.
Sisi tumeishi katika vyumba vya maombi.
Biso tovandi na kati ya bachambre haute,
Tulikuwa tunaona wakati watu wakiponya, watu wakiponya magonjwa,
tobandaki komona soki bato basambeli bango babiki,
walizala, Mungu akawasaidia wamezaa.
oyo bazali komela ye opération, oyo azalaki mutu oyo akoki kobota te, me Nzambe apesi ye mabota.
Ulikuwa unaona wanakuja kwenye maombi, anakuja analeta lukuku, anakuja na bunga, analeta saki ya mchele,
Okomona aye na mabondeli kopesa merci, base ya soso ya loso, aye na fufu na basoso betaba,
anakuja kumshukuru Mungu.
aye kopesa merci na mabondeli.
Haleluya. Kwa yale Mungu alimtendea anakuja kumshukuru.
Amen. Mpona oyo Nzambe asalelaki ye.
Lakini sisi Mungu anapojibu, hatuoneshi chochote.
Me biso Nzambe azopesa biso eyano, topesaka te eloko te.
Yeye tunaambia Mungu asante kwa kunijibu, sasa hapa mkono wangu mimi naifunga.
Oyebisi kaka Nzambe merci na koyanola, me maboko na ngai nakangi.
Lakini tunasema tujifunze pia kumtolea Mungu wakati tunapojibu.
Nalobi toyekola ndenge ya kopesa Nzambe ere azosalela biso bikamwa.
Ndio shukrani ambayo tunatafuta mbele ya Mungu.
Nde eloko oyo tozoluka epai ya Nzambe.
Mungu pia anapenda tunapomshukuru tumuoneshe kwamba kweli Mungu tumekushukuru na hiki.
Nzambe azosepela ere tozoloba merci papa, tolakisi nini?
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana
Nzambe apambola biso
na Mungu atusamee.
mpe Nzambe alimbisa biso.
Tukue tunajua ni kitu gani kinazuia hatupati baraka zetu.
Toyebaka nini oyo etindi tozwa eyano te, lipamboli te.
Saa zingine hata hii bila kukuwa na kumtolea Mungu inaweza kuwa inaficha hata baraka zetu tusizipate.
Ntango mosusu kozanga kopesa mabonza na eglize ekoki kotinda lipamboli na biso ekangama.
Tunabakia tuko tunamwomba Mungu ajibu maombi yetu, kumbe mikono yetu pia nasi tunafunga, hatutaki kutoa.
Tozoloba Nzambe mpo na nini azoyanola te, biso nde tokangi maboko na biso.
Amen.
Amen.
Unakutana hata tunapata mishahara kweli, Mungu atusamee, tunapata mishahara.
Ata tozwi basalere, Nzambe alimbisa biso.
Lakini wakati ya sadaka unaona ukitoa hata 500 na
Era mabonza komona ata opesa 500, omoni eza mbongo ebele,
unaona kabisa, unaona ni nyingi.
omoni eza mbongo ebele,
Lakini tunasahau yale Mungu aliyotutendea.
me tozobosana oyo Nzambe asaleli biso.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusamee sana.
Nzambe alimbisa biso.
Mungu atusamee.
Nzambe alimbisa biso.
Amen.
Amen.
Tujue kumtolea Mungu ili tupate mazuri mengi kwake.
Toyeba kopesa libonza na eglize
Tupate mazuri mengi kwake.
mpona tozwa malamu ebele.
Basi kwa hiyo neno hii ibarikiwe kwangu na kwenu. Mungu awabariki. Amen.
Liloba oyo epambwama epai na bino mpe na ngai.
Kwa hiyo mwana umoja anajisikia asimame kumwomba Mungu.
Nzambe apambola bino.
Karibu.
Moto moko oyo amiyoki atelema mpona kotia biso na mabondeli. Mungu, tunakushukuru Baba. Asante Papa.
Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu,
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hapa nilipo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Kuna mahali nimetoka, mahali ninakwenda, hapa napita tu. Hii sio ndoto yangu, naenda Niacha nibaki hivi. Naenda viwango vingine. Ahadi yake ni kunifanya niwe juu. Naenda viwango vingine. Naenda viwango vingine. Naenda viwango vingine. Nina imani na Mungu wangu. Utukufu kwenda utukufu. Oh! Kuitwa fanya biashara mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki biashara kubwa kimataifa. Naenda viwango vingine. Kuitwa mwimbaji mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuitwa mwimbaji mkubwa kiulimwengu. Naenda viwango vingine. Kuitwa mfugaji mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi sio na idadi. Naenda viwango vingine. Kuitwa mkulima mdogo mdogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa. Naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji mwenye kanisa dogo dogo, hii siyo ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki kanisa la watu wengi. Oh, naenda viwango vingine. Kuna mahali nimetoka, mahali ninakwenda. Hapa napita tu, naenda viwango vya juu. E Mungu wangu nisaidie. Oh. Naenda viwango vya juu kielimu, naenda viwango vya juu kiuchumi, naenda viwango vya juu kihuduma, naenda viwango vingine. Sitakuwa hivi nilivyo, viwango vya juu. Sitakuwa hivi nilivyo leo. Namwamini Mungu wangu. Wow. Ukibeza beza wewe, najua neno moja tu Mungu kaniahidia hivi. Oh. Navuka Navuka, naenda ng'ambo nyingine. Oh. Ng'ambo yangu ya ahadi zangu. Haijalishi madhabahu ya ukoo wangu imeamua nini juu ya maisha yangu. Mimi navuka tu. Sitasimamiwa na madhabahu ya ukoo wangu. Navuka kwenda ng'ambo ya baraka